Siku ya uchaguzi kuwasilishwa bungeni. Mwanzo uliwasilishwa na aliyekuwa mbunge wa Mbooni marehemu Mutula Kilonzo, kisha akaja aliyekuwa mbunge wa Ugenya David Ochieng kwenye bunge la 11, juhudi zote ambazo zilifeli. Jeff Kirui, KTN News.
Na turejelee taarifa ambayo tulikuwa tumeipa kipaumbele na kwamba ni rasmi sasa kuwa jaji wa mahakama kuu James Wakiaga amechukua usukani kuendesha kesi ya mauaji inayomkabili mwanahabari Jacque Maribe. Wiki iliyopita jaji Jessei Lessit alitangaza kuwa kesi hii itaendeshwa na jaji mwingine akikosa kutoa sababu madhubuti kuhusiana na mwelekeo huo. Hata hivyo, katika siku yake ya kwanza kuendesha kesi hii, Jaji Wakiaga amelitimua vumbi kwa vyombo vya habari humu nchini akionya wanahabari wanaokiuka kanuni za kuripoti habari za kortini. Mwanahabari Francis Ontomwa na taarifa zaidi.
Hivi ndivyo vyombo vya habari nchini vimekuwa vikiripoti taarifa za visa vya mauaji mawili ambayo sasa yameteka hisia za taifa zima. Ni mkondo wa utangazaji ambao sasa unapigiwa darubini kali na mahakama. Jaji James Wakiaga akichukua fursa ya kwanza kutoa onyo kali.
My friends of the media, let's try to be kind to all of us, because I'm the one who is likely to hear this matter. And the information you've put outside there would put me in a lot of difficult situations if I acquit these guys.
Jaji Wakiaga ambaye sasa amechukua nafasi ya Jaji Jessei Lessit kusikiza kesi hii inayomkabili mwanahabari Jacque Maribe, sasa anajiandaa kusikiza ombi la dhamana lililowekwa tayari mbele ya mahakama.
I am an old school judge who believes in blind justice, but when I am influenced before I hear a case, I get upset.
Matamshi ya Wakiaga hata hivyo hayajakwepa masikio ya wataalamu wa mawasiliano humu nchini. Daktari Sam Kamau ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Aga Khan, na kwa mujibu wake haki ya kufahamisha umma na swala la kanuni za utangazaji wa ripoti za mahakamani lazima yote yapimwe kwenye mizani barabara.
Jambo muhimu ni kwamba mtu akishtakiwa kotini lazima apewe nafasi ama lazima tupee koti ama mahakama nafasi kuhakikisha ya kwamba imeweza kuangalia ushahidi ambao umetolewa na kuweza kufanya uamuzi kama mtu ako na makosa ama hana makosa. Kwa hivyo wanahabari lazima wazingatie hizi kanuni kuhakikisha ya kwamba habari ambao wanatoa kwa wananchi haitafanya wananchi kufikiria ya kwamba mtu tayari ako na makosa ama hana makosa kulingana na ripoti ambazo tunapata.
Jaji Wakiaga amesema kuwa anapania kuchukua hatua kali kwa vyombo vya habari vitakavyokiuka amri hii. Wakati huo huo, Maribe na mpenziwe sasa watasalia katika rumande gerezani wakisubiri kwanza kusikizwa kwa ombi lao la dhamana tarehe 24 Oktoba. Francis Ontomwa, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, unatazama taarifa za KTN leo jioni hii. Pata kamusi ya leo, kuna taarifa zaidi ambazo tumekuandalia, bila kusahau yale makala ya utalii wa jiji. Endelea kuwa nasi.
Kamusi ya leo tunaangazia neno ingia kiwi. Maana yake pato.